Mbele pia tuna maduka yetu mawili. Ina maana haya ni ukihesabu ni maduka 11, ukijumlisha na hayo mawili yatakuwa ni 13, kwa sababu tunaweza tukatembea humu tukahesabu tukaona maduka 11. Haya. Na hali halisi ilivyokuwa mwanzo huku ilikuwa ni nyuma, sasa hivi tayari kumeshabadilika. Na pia hii hapa tulipo hivi sasa hivi, awali palikuwa pako unapaona, lakini sasa hivi kidogo tayari tushaenda stage hii. Na paa la asili lilikuwa ni hili hapa, na sasa hivi tayari tumeletea aluminium. Bati ambazo tulitumia ni za aluminium, hatukutumia zile corrugated iron sheet, tumetumia aluminium sheet. Ni hivyo tu. Na bati baada ya kuezua, hali ya bati ilikuwa kama inavyoonekana. Ama bati yalikuwa yako kama hivi, lilikuwa linavujisha kweli kweli.
Kuwepo hapa wanatakiwa wale wale wenyewe warudi. Kama kuna na waziada, kwa sababu tumeona pengine place ni space ni kubwa, tunaweza tukawachukua wengine, lakini watu wa mwanzo kuwapa kipaumbele ni wale ambao walikuwa wanafanya kazi hapa. Tusije tukafanya vinginevyo. Hilo kwa kweli nalisisitiza na kwa sababu wanatokezea mengi kama hayo.
Vitu kama yale mabati tumenunua Dar, hapa Zanzibar tulikosa kabisa, nategemea na material. Kama mbao tumenunua hapa hapa Zanzibar. Saruji na chokaa, udongo, manake huku sana natumika chokaa na udongo. Tumepata hapa hapa Zanzibar.
Mnafuata utaratibu wa manunuzi.
Utaratibu wa manunuzi tunafuata.
Utaratibu wa manunuzi kwa kweli ufuatwe. Na ufuatwe kwa sababu sio kwa sababu tu kwamba tunamuogopa CAG. Ndio unavyotakiwa serikali imeweka makusudi kwa ajili ufuatwe. Na yeye pia anakuja kwa sababu kutuambia tu badala papa si duka la papa lime kwenda kinyume.
Nimefanyaje?
Watatuambia tu taarifa kwa sababu tunapofanya hapa ndo hatuna kusimamia, lakini kwenye manunuzi wenyewe wapo. Kwa hivyo na hilo pia naomba kulisisitiza, tunapofanya mambo yetu haya, manunuzi yetu, majenzi yetu, lazima tupate utaratibu ambao umewekwa.
Sawa. Sawa.
Utaratibu upo, haujafahamika, mamlaka ipo ya manunuzi. Kwa hivyo tuipate tu tukapate clarification. Cha msingi tufanye kazi kwa mujibu wa utaratibu.
Ujenzi wetu umehusisha matengenezo ya boriti zote ambazo zilikuwemo hapo awali ambazo tayari zilikuwa ni mbovu, na pia kuplasta yote ambayo ilikuwepo, ambayo nyingi ilikuwa tayari isha deteriorate, kuta zilikuwa kuna nyufa nyingi, kwa hiyo zimehusishwa nyufa. Pia milango yote ambayo ilikuwepo awali tumebadilisha na kuweka mingine, na paa, kuezua paa ambalo lilikuwepo awali ambalo lilikuwa ni paa chakavu na lilikuwa linavuja na siku zote lilikuwa lina kesi, na sehemu za sakafu chini kote kulikuwa kuna mashimo mashimo. Huko ndani tukiingia kulikuwa kuna uchafu ambao kuingia ilikuwa ni uchafu kabisa, hakuingiliki. Kwa hivyo yote hayo yamehusishwa. Kwa hivyo katika matengenezo ambayo tumeyafanya, tumeboresha katika hizi dari zilikuwa hakuna I section, kwa hiyo tumeongeza strength ya zile dari kwa ambao watakuwa juu, watakuwa wanaishi, kama kuna mizigo ziweze kuwa na support nzuri, zisianguke. Kwa hiyo kuna boriti alafu kuna chuma ambayo mwanzo zimekatiza kwa ajili ya kuongeza strength. Lakini pia kwenye kuta tumegonga ile yote na kupiga plaster na niru, pamoja na tutakuja kumalizia na rangi, pamoja na sehemu zile za chini tumeweka zege. Awali hazikuwepo. Kwa hiyo tumeweka zege kwa ajili ya ku strength ile floor kwa sababu ya kazi ambazo zitakuwa zinafanyika hapa. Lakini pia hii dari yenyewe juu ilikuwa ni udongo mtupu, lakini sasa hivi tumeweka na zege. Kuna zege alafu pia kuna na nondo ambazo zinaweza kushikilia hata kama dari itaharibika moja mbili tatu, haiwezi kaathiri watu ambao wako juu. Kuna choo ambacho ni cha disable, watu walemavu wale, kwa hiyo tumewazingatia. Kwa hivyo hata katika ujenzi tulivyotengeneza accessibility, kwa hiyo tumetengeneza in some way kwamba mlemavu kama atakuwa wa kigari aweze kuwa kufika katika hiyo huduma za choo.
Sisi kiujumla nafikiri wameeleza mengi wenzangu, lakini kwa upande wetu tunaendelea na ujenzi na tunaenda katika hatua nzuri, na ikiwa sasa hivi tuko katika hatua za mwisho, na tunatarajia kama ilivyoelezwa contract ni muda wa mwaka mmoja, ambao kwa sasa tumebakizwa na kama miezi miwili na nusu hivi. Kuna Mei na June mpaka katikati tarehe 17. Kwa hiyo tunatarajia kuukabidhi mradi kwa mujibu wa wakati uliopangwa. Nafikiri hatuna changamoto kubwa katika mradi, kimalipo tunaenda vizuri. Kiufupi niseme hayo.
Kama tulivyoona, tumetoka kwenye ziara katika majengo mawili haya yanayojengwa na shirika la nyumba. Moja linajengwa, moja linasimamiwa, lakini pia ni lao. Lakini majengo haya kama alivyosema wenyewe kwamba yanaendelea vizuri, na sisi tumeona kweli yanaendelea. Wengine nilikuwa nauliza tu kwamba hawa ambao wamepatikana, kwa sababu mambo kuna extension ya maduka yalikuwa mangapi mwanzo?
Yalikuwa 11.
Yalikuwa 11. Yameongezeka mangapi?
Imeongezeka 6. Yamekuwa 17.
Leo yaliongezeka yako mangapi?
Na 5.
Matano. Hawa watu watano tumewapata vipi hawa ambao wanakuja kwa sababu nasikia tayari ashachukuliwa na watu, si ndio? Wamepatikana vipi? Pia tutataka kulijua wamepatikana vipi hawa watu, wana vigezo gani hawa watu, kwa sababu tulikuwa tumewacha watu alafu tunakuja kuwachukua watu wengine, na tujue namna walivyopatikana. Kulikuwa kuna tenda labda imetokea labda, au kumetangazwa maduka au sijui imekuwaje, lakini pia hilo Mheshimiwa Naibu naomba ulifuatilie hilo, ndio kidogo nataka ufafanuzi ili tujue, maana kwa sababu sasa tunarudi baada ya jua alikuwa anajimwaga, tumeenda kuwabana sasa hawapati kufanya biashara na pesa tumewaongeza. Nilikuwa naomba ufafanuzi.
Kwa upande ule wa wapangaji, kama nilivyojibu mwanzo, wapangaji wa zamani wote tushawarudisha, tuliwaita baada kwenye mwezi wa 3 mwishoni, baada ya kutuambia mkandarasi anaweza kumaliza kwenye mwezi wa 4. Kwa hiyo tukawatayarisha, tukawaita, tukawafahamisha, tukawakabidhi milango yao, na wengi walikuwa na madeni kama nilivyoelezea, tushakubaliana jinsi ya kulipa madeni kabla ya kuingia kwenye milango. Wapangaji wapya wale watano wapatikana vipi? Wengi waliandika barua wakati tunaendelea na ujenzi. Tulipata maombi 152 na tukaona tuna milango miwili, milango mitano. Kwa hiyo tukawaita wapangaji wote wakati tulivyokaribia, tulivyowaita wale wapangaji wa zamani, wale waombaji wote tukawaita, tukawaambia milango ni mingi, waombaji wengi. Ili tuwachuje inabidi kila mtu akajaze kodi anayoweza kulipa kwa milango ile. Kwa hiyo tukafanya kama competition kwa njia ya tenda ili tupate criteria ya kuweza kumjua nani tumpe nani tusimpe, na zoezi hilo lilikuwa la wazi. Wale waliofikia viwango vya kodi ambazo zile zile za square meter 30,000 ndio walioshinda, ndio tuliwapa ile milango. Waliobidi highest ukilinganisha na wengine ndio tuliwapa milango. Barua zipo, fomu zipo walizojaza wenyewe. Mchakato uliendeshwa na kamati maalum iliyoiunda, wakachagua, wakapendekeza, wakasema hawa ndio waliozidi vile viwango vya square meter kwa 30,000.
Haki yake apate.
Sababu tuna tatizo, na ndio maana kule kwenye maduka ya papa ndo nikauliza ndo wale wale watarudi. Ile kuuliza mara tatu sio kama sijafahamu, na nasisitiza kwa sababu ndio hivyo, atatoka huyo atakuja kutoa mwingine. Inawezekana pengine kwa sababu hana pesa kutokana na hali yake, inawezekana. Sasa wananchi tunakwenda nao tunawasaidia. Kwa hivyo sio kama tumemtoa tena tumtafute mtu mwingine, hiyo itakuwa ni dhulma, na hiyo dhulma sijui hata kama kwa Mungu inaweza ikawa imekaa sawa. Hana uwezo ni sawa, lakini kwanza tumzingatie yule ambaye yupo, kwa sababu biashara ndo pale, ndo maisha yake yote yako pale. Anahangaika huko, lakini mwisho pale ndo biashara inafanyika pale. Kwa hivyo yani anakusudia anahangaikia maisha yake kupitia pale. Kwa hivyo tuwazingatie sana, na tayari naibu shakupa hiyo kazi, ulifuatilie hilo swala, alafu utakuja kunipa taarifa nini ambacho kinaendelea katika maduka haya, sio hili tu mpaka lile la kule.